Yetu ya tatu, tunaendelea kwenye swala la uanzishaji wa biashara. Hatua yetu ya tatu tunachokiangalia ni mambo gani ya kuzingatia kabla ya kuanza biashara. Sasa unapotaka kuanza biashara lazima kuwe na mazingatio. Inawezekana ulianzisha biashara kwa sababu una ujasiri, lakini kuna vitu kuzingatia. Ndio maana ile biashara ikafa, ndio maana ile biashara ikaishia njiani, ndio maana umekata tamaa, unataka kuacha. Nataka nikwambie, subiri kidogo, wewe unataka kuacha. Ukisikiliza haya itakusaidia pia uanze hatua mpya. Na ukisikiliza, chukua hatua. Usikia alafu chukua hatua, na kuambia biashara hiyo haitakufa, haitaishia hapo ulipo. Usikate tamaa. Sasa unapotaka kuanza biashara au kuanzisha, ni vema ukazingatia mambo yafuatayo kabla ya kuanza chochote. Jambo la kwanza, kujua soko lako. Biashara nyingi zimekufa mapema zilipoanzishwa tu kwa sababu ya kukosa wateja. Biashara bwana ni wateja. Nataka nikwambie leo, wewe unataka kuanzisha biashara, biashara ni wateja. Hivyo ni lazima swali la kwanza liwe yani katika hatua hii, yani swali lako la kwanza lazima liwe ni kina nani watakuwa wateja wangu? Je, ni vijana? Je, wa umri gani? Ni wakina mama? Wa rika lipi? Ni wazee? Ni jamii yote kwa ujumla? Lazima ujiulize hilo swali. Mara nyingi sana hatupendi maarifa, ndio maana tunakwenda tunapoteza mitaji. Principally, yani kwa kanuni, biashara lazima ifuatwe. Yani lazima biashara ifuate kanuni. Usipofuata kanuni, ukweli ni kwamba lazima kuna vitu vitashindikana. Lakini katika hatua hii pia swali jingine ambalo unaweza kuliuliza, ambalo lazima ujiulize na uzingatie, kwa kiasi gani wanapatikana wateja. Usianzishe biashara katika maeneo ambayo hakuna wateja. Kwa mfano, kuna miji yoyote Tanzania nzima, hata nchi zingine. Kuna miji iliyostaarabika, yani kwenye mji kuna maeneo ambayo kuna miji, maeneo yaliyostaarabika, wanakoishi matajiri. Wewe unaweza kutaja kulingana na ulipo. Kila mji dunia nzima kuna mazingira fulani, kuna miji ya uswahilini, kuna miji ile iliyostaarabika. Wengi tunapenda kuita uzunguni na kadhalika na kadhalika. Ile miji ya uzunguni kule, kwa mfano, ukipeleka kaduka karejareja huwezi kupata wateja. Kwa nini? Kwa sababu wengi, kila mtu anaishi maisha bora. Wengi wamejipata, niseme kwa lugha ya sasa. Kwa hiyo manunuzi mengi wanafanya kwa pamoja. Labda mtu anakwenda supermarket, ananunua bidhaa ama mahitaji, anajaza ya mwezi mzima, ya wiki, na kadhalika. Huwezi kuta mtu, ni wachache sana kwenda kununua kiberiti, kwenda kununua chumvi. Lakini miji ile sasa uswahilini, tunaita uswahilini, kule sasa wao kile mtu anachopata kwa siku ndicho anachokitumia. Amepata 1000 atakwenda kuibudget, atanunua kiberiti, atanunua chumvi, atanunua nini. Kwa hiyo kule kuna fedha nyingi sana ukifungua biashara, kwa mfano ya duka la rejareja. Ukifungua sana miji ya uzunguni kule, labda supermarkets, kule ndo utapata. Kwa hiyo unafungua, unaanzisha kulingana na mazingira yao, lazima ujiuze. Lakini jambo la pili la kuzingatia ni hali ya upatikanaji wa malighafi kwa ajili ya uzalishaji. Wewe umeanzisha kiwanda chako cha kutengeneza unga wa mahindi, lakini hujui unakopata mahindi au mazingira ya kupata ni gharama sana kubwa. Ndio maana wengi kwenye swala la uwekezaji wa viwanda lazima wafanye utafiti wa kutosha. Wengine wanakwenda kule kule kwenye maeneo ya uzalishaji, wanaenda kuweka kiwanda pale, kupunguza gharama za kusafirisha, kupunguza gharama. Haiwezekani utumie labda gharama kubwa sana kusafirisha hiyo malighafi, unaweza kujikuta utengenezi faida zaidi ya kutengeneza hasara. Kwa hiyo unapotaka kuanzisha wazo, inawezekana umeliona mahali, labda kwenye mtandao kwa mfano mathalan, limekuvutia sana hilo wazo, unataka kulianzisha, lakini malighafi haipatikani. Hakikisha unazingatia kwamba unapotaka kuanza labda kiwanda cha maziwa, je, umeona labda kwenye mji fulani hamna kiwanda cha maziwa, unasema hii ni fursa nzuri sana. Umejiuliza kwamba malighafi inapatikana? Sio tu kupatikana, je, inapatikana mwaka mzima? Uhakika utakuwepo? Lazima uzingatie sana. Lakini jambo la tatu, sera za serikali. Kwa mfano kuna wakati unasema labda ni serikali ya viwanda. Kwa hiyo unaangalia pia sera za wakati huo zinakwendaje, sera za nchi zinataka nini zaidi. Je, zinatoa hamasa?
kwenye biashara yako? Mfano punguzo la kodi labda, au msamaha, au pengine biashara unaanzisha kuna ruzuku unaipata, au pengine inasaidia kutangaza, au pengine unapoanzisha, kwa sababu kuna wakati mwingine sera ya nchi inakuja namna fulani. Labda ni kipindi fulani kuna nchi, kwa mfano chukulia kwa mfano sasa hivi kuna hamasa kubwa kwenye masuala ya nishati safi. Kwa unaweza kaona kabisa ukiingia kwenye biashara hiyo inayohusiana na masuala ya nishati safi, kuachana na mambo ya mikaa, kukata miti, kutumia kuni, ukaja na ubunifu ukaanzisha, na kwambia biashara lazima ufanikiwe. Kwa sababu ni ajenda endelevu, by the way. Sio kwamba ni ajenda ya siku moja kwamba itaisha muda wake. Angalia nchi sasa kama imewekeza sana kuhamasisha matumizi bora ya nishati safi. Faida kubwa unavyoona nchi inasisitiza, kwa mfano nchi ya Tanzania, ni kwamba tunapolinda misitu, kwanza hali ya hewa inakuwa nzuri. Hali ya tabia nchi inaimarika vizuri. Kwa hiyo hata mambo mengine yote yatajiseti vizuri. Utaona mambo ya kilimo, mvua zinakuja kwa wakati, zinakuja katika wastani mzuri, hali ya hewa itakuwa nzuri, uharibifu pengine magonjwa yatapungua. Lakini upande wa pili pia ile nishati safi pia inaboresha afya. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pia kama sera ya nchi ni hiyo, maana yake inapohamasisha na wewe ukiingia kwenye mfumo huo wa biashara, biashara yako itakuwa rahisi sana kufanikiwa na kadhalika na kadhalika. Lakini pia kitu kingine au jambo la nne la kutafakari hapa pia, unapotaka kuanzisha biashara ni kwamba ujuzi unaotakiwa unapatikana. Wewe umeanzisha biashara, lakini ndani yake kuna ujuzi unaotakiwa. Je, sasa unaupata ule ujuzi? Ni jambo la muhimu kujua ujuzi unaotakiwa kuendesha biashara yako. Ujuzi wa kiuendeshaji, kwa mfano uhasibu, sheria, ufundi. Labda biashara uliyoanzisha kumbe inahitaji pia ujue sheria au uwe na mwanasheria. Lazima uwe umezingatia jambo hilo pia. Lakini kufahamu katika hili, kufahamu itakusaidia sana katika kukadiria gharama za uendeshaji wa biashara yako. Ukijua hayo mahitaji yatakusaidia unapoanza biashara yako mwanzo ujue. Mara nyingi sana tunapoanzisha biashara, unapofika hatua fulani mbele, unagundua kuna vitu hukuvijua vinakuja kukugharimu sana mbele. Hatua, jambo la tano unalotakiwa kufahamu ni hatari iliyopo kwenye biashara. Ni muhimu kufahamu pia hatari inaweza kukukumba, yani au inaambatana na ule mchakato wa kuanzisha au kukuza biashara yako. Na kimsingi sio rahisi sana biashara ambayo haina vihatarishi kuipata. Kila biashara ina changamoto zake, ina vihatarishi vyake. Umeanzisha biashara ya kununua samaki na kuuza, kuna kuoza samaki, umesafirisha kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, bahati mbaya gari imepata changamoto, zimeoza zile samaki, unafanyaje? Lazima uchunguze pale mwanzo kwamba okay, hivi vihatarishi gani na gani vinaweza vikawapo kwenye biashara, ili ikusaidie nini? Ikusaidie wewe kujua namna ya kukabiliana na hizo changamoto. Lakini pia jambo jingine, jambo la sita la kuzingatia pia ni matumizi ya teknolojia. Lazima uangalie, je, nawezaje kutumia teknolojia katika kuikuza biashara yangu? Swala la teknolojia ni swala ambalo halikwepeki kabisa, uwe kijijini uwe mjini. Kwa sasa dunia imehama, inakwenda kwa kasi kwenye swala la teknolojia. Ukijiweka nyuma ya teknolojia, biashara yako ni ngumu sana kukua. Unaweza ukawa kijijini umeposti tu kwamba unauza ng'ombe, mtu anatoka mkoa wa mbali kabisa anakuja kufata, mawasiliano kila kitu, mnawasiliana, mnamaliza biashara. Lazima uzingatie. Lakini jambo la mwisho ambalo ni jambo la saba ni kwamba je, utapata faida? Jiulize kabla ya kuanza biashara yako kwamba je, hii biashara ninayoanza naweza kupata faida? Fanya mahesabu kwanza kabisa. Tafuta kabisa kujua kwamba okay, nikitoa hapa gharama ya kusafirisha, gharama ya mauzo, pengine kule nitakapofikisha mzigo, gharama ya kuhifadhi na kadhalika na kadhalika, kulingana na aina ya biashara unayotaka kuianza. Hakikisha unazingatia mambo haya kabla ya kuanza biashara yako. Inawezekana ni moja tu litakusaidia, inawezekana yote utayazingatia na yatakusaidia wewe. Katika haya yote tuliyosema saba, nina uhakika lipo litakalo kusaidia katika kuendeleza au katika hatua hii ya kwanza. Endelea kufuatilia tena hatua ya nne inayofuata, ni bora zaidi, itakufanya pia zaidi kuendelea kuchukua hatua na kufanikisha biashara yako. Karibu tena katika hatua ya nne inayofuata.